I thank the leaders of this school because they were giving us time to come and see our people. Mr. Senator, I think you are much welcome to this meeting.
Thank you. Thank you.
We are very happy because last time we have chosen leaders. I don't know whether there is somebody who is helped. Like me, I didn't get anything. And you can see my age. Mr. Senator, I'm not even getting this all the people's money. And I think this is the time I should enjoy in my office.
Jamani, mzazi wa mtoto mlemavu hana kazi nzito. Kuna pesa ambayo inaitwa Inua Jamii. Mzazi huyu apati. Unapouliza unaambiwa anayepatiwa ni yule ambaye hatoki kitandani. Nina mtoto, siwezi kumwacha nikaenda kufanya chochote, lakini pesa hii napewa watoto wa mabwenyenye ambao hata si walemavu. Tuko wapi katika Kenya hii yetu, Mombasa yetu? Tafadhali ninaomba ombi langu, utakapofika kwa mheshimiwa wetu Bwana Gavana Mike Mbuvi Sonko, mwambie kilio cha kwanza ni cha mtu anayeishi na ulemavu.
Lakini ninataka kusema asante Milele kwa sababu what you are doing, it is what is supposed to be done by the government of this county. Si ndio? Na itoke pesa ya kuweza kuleta hapa kusaidia watu na kuleta forms ya kuhakikisha wanawaambia yale funds ambayo mnafaa kusaidika nayo, si ndio? Ninataka kuwashukuru principals organizing wa Milele kwa kuarrange this meeting.
I'm Edna, I'm Madam Edna. I'm the principal, Mombasa branch of Milele. I'm the principal, Milele Africa Institute, Mombasa branch. Today we had a training. We were training ladies and some men, or rather we were training people on girl child empowerment, whereby we sponsor students partially for different courses. We offer catering, electrical engineering, we have community development, we have secretarial, and many other courses that are available in all our branches.